Kipande kimoja tu cha tangawizi kitabadilisha maisha yako. Je, unajua kwa nini? Tafadhali namba subscribe hapa katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Usisahau kulike video yangu kama utakuwa umependa na kucomment chini kabisa katika comment section. Leo naelekeza kipande kimoja tu cha tangawizi kinabadilisha maisha yako. Uwe mwanamme, uwe mwanamke, tafadhali tumia tangawizi. Kama tunavyojua, tangawizi ina vitamin C pamoja na vitamin B ambayo husaidia sana kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Pia husaidia sana kupambana na maradhi kama kifua au ukipata na mafua. Tangawizi inasaidia sana kuweza kuyaondoa yale uliokuwa nayo. Pia leo nitakuelekeza namna ya kutumia hiki kipande kimoja cha tangawizi katika kupunguza tumbo lako, ila sijasahau. Pia njia hii husaidia sana kwa wanaume ambao wanazalisha mbegu kidogo ili waweze kuzalisha mbegu kwa wingi kwa kutumia tangawizi hii hii ambayo naionyesha hapa katika video yangu, na pia kwa upande wa wanawake. Pia tangawizi inasaidia sana katika maradhi mbalimbali. Kama utakuwa haujui kuhusu hilo, tafadhali nenda katika Google au tafuta vitabu na utajua nini namaanisha kuhusu tangawizi. Tafadhali angalia video hii kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili ujifunze namna ya kutumia tangawizi katika kupunguza tumbo lako, kwa mwanamume katika kuongeza mbegu zake, pia kwa mwanamke katika kufanya yale mambo yetu ya kulea yawe mazuri na pia yapendeze kwa kutumia tu tangawizi. Unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja. Tafadhali chukua kisu chako pamoja na tangawizi yako. Ushamaliza kuosha vizuri kabisa, anza kumenya taratibu kabisa tangawizi yako hiyo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Tafadhali usikate saizi kubwa ukataka kukomoa. Kata saizi ambayo inafaa kwako wewe. Kama mimi ambavyo nilivyokata saizi yangu, na wewe tafadhali kata saizi yako ambayo wewe unaihisi itafaa kwa ajili ya mwili wako au kwa ajili ya umbo lako na afya yako. Hebu tuendelee kuangalia, alafu nitakwambia kitu gani ambacho kinafuatia baada ya kumaliza kumenya tangawizi yetu. Baada ya kumaliza kumenya tangawizi yako, tafadhali tunaomba uoshe vizuri tena kwa kutumia maji safi na salama ambayo yanatoka katika bomba yako. Na kama utakuwa na maji ya uvuguvugu itapendeza zaidi, kwa sababu tutaondoa bakteria wote ambao watakuwa wanaizunguka tangawizi yako. Baada ya kumaliza kuosha vizuri, chukua sahani yako. Na baada ya kuchukua sahani yako, chukua tangawizi yako pamoja na kisu chako. Anza kukata tangawizi yako katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu. Hakikisha vipande vyako viwe vidogo sana, yani ni vidogo haswa kama ambavyo mimi navikata hapa kwenye video yangu. Tafadhali na wewe kata hivyo hivyo ili kusudi tupate kitu kinachoeleweka. Baada ya kumaliza kukata tangawizi yetu, nadhani utakuwa unaiona jinsi ambavyo inavyofanana. Iko hivi. Nadhani utakuwa unaiona namna ambavyo tangawizi yetu tulivyoikata vizuri kabisa katika vipande vidogo vidogo na saizi ambayo tumeipata na kiasi ambacho tumekipata. Chukua sufuria yako ambayo ni safi, ambayo umeiosha vizuri kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hiyo ndiyo sufuria yangu. Baada ya hapo, chukua tangawizi zako hizo, weka katika sufuria yako. Baada ya kuweka tangawizi zako katika sufuria yako, kama jinsi ambavyo mimi nakuonyesha hapa katika video yangu, chukua maji yako, kikombe chako cha kwanza. Na baada ya kuweka kikombe chako cha kwanza, hakikisha kuwa unapima maji yako hayo kama jinsi ambavyo mimi nilivyopima. Utachukua tena kikombe chako nusu cha maji cha pili. Baada ya kumaliza kuweka vikombe vyako ambavyo unavitaka au size ambayo unaitaka, tafadhali funika vizuri kabisa sufuria yako hiyo. Baada ya kumaliza kufunika sufuria yako hiyo, twenzetu jikoni sasa. Washa jiko lako, weka maji yako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Hiyo ni tangawizi yetu ambayo tumeweka katika jiko letu. Tunaisubiri tangawizi yetu kwa muda wa dakika 10. Na baada ya dakika 10 ya kuisubiria kwamba imechemka vizuri na tumejiridhisha kuwa imechemka haswa, tutaamua sasa tuitoe au tutasubiri tena kwenye dakika zingine.
Sasa tangawizi yetu unaona sasa itakuwa imechemka vizuri kabisa. Nadhani utakuwa unaona namna ambavyo tangawizi yetu ilivyochemka, maji yamebadilika rangi, lakini tuko tunasubiria katika zile dakika zetu 10 ambazo tumezisema zifike. Zikishafika dakika 10, baada ya hapo ndipo tutakapoyatoa maji yetu haya. Ila nimetaka nikuonyeshe namna ambavyo inavyotakiwa kuchemka vizuri kabisa. Baada ya kumaliza kuchemsha maji yako na yamechemka vizuri, twenzetu katika studio yetu. Chukua glasi yako ambayo safi na salama. Baada ya kumaliza kuchukua glasi yako ambayo safi na salama, toa maji yako katika jiko yako. Na baada ya kutoa maji yako katika maji yako, sogeza katika studio yako. Na baada ya hapo ya kusogeza maji yako katika studio yako, chukua maji yako hayo ukiwa umeyashika vizuri. Tafadhali epuka sana kuungua, usiungue. Weka maji yako hayo katika kikombe chako, glasi yako, bakuli yako, ila tafadhali usitumie chombo cha plastiki. Baada ya kumaliza kuweka sasa maji yetu haya, nadhani utakuwa unaona namna ambavyo yanavyofanana. Yamebadilika rangi, yamekuwa mazuri na pia yanavutia sana. Lakini nitakwambia ni nani ambaye anatumia maji haya, lakini nilishakwambia mwanzo, haya pia husaidia sana kupunguza tumbo. Pia haya pia husaidia mambo kibao. Lakini kabla sijakwambia kitu gani ambacho kinasaidia, tafadhali ngoja nikwambie kitu kimoja. Utachukua asali yako ambayo uko nayo, alafu hiyo asali yako utaweka kijiko kimoja cha chai cha asali yako katika maji yako. Na baada ya kuweka kijiko kimoja katika maji yako, tafadhali koroga vizuri kabisa kama jinsi ambavyo mimi nakoroga hapa katika video yangu. Nadhani utakuwa unaona maji yetu yamebadilika rangi kabisa, yamekuwa mazuri, yanavutia na pia yako nyororo kabisa. Ngoja nikwambie siri ya asali kwanza. Asali ina vitamini nyingi sana. Pia asali inaweza kukufanyisha ukapata afya nzuri ukitumia asali. Asali mtu yeyote yule anaweza akatumia, ila wale ambao wenye matatizo yao, wenye maradhi sugu sijui kwa kweli. Ila wengi hutumia asali katika mambo mbalimbali, na pia asali hii husaidia. Hivyo tunavyoweka asali husaidia sana kwa mwanamke pamoja na mwanamme. Ndio maana tumeweka asali katika maji yetu haya. Baada ya kumaliza kuweka asali katika maji yetu haya, tafadhali kama utakuwa una vidonda vya tumbo au una gesi au una allergy au tumbo yako ina acid, tafadhali utatumia maji haya kunywa. Utakuwa umeshamaliza zoezi lako la kutengeneza glasi yetu hii ya maji ya tangawizi pamoja na asali. Utatumia kwa ajili ya kunywa peke yako. Kwa wewe ambaye hauna ulcers, hauna gesi, hauna acid katika tumbo lako, chukua kipande chako cha ndimu au limao au ndimu yako nzima, anza kuikatakata katika vipande vidogo vidogo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Ndimu au limao ina vitamin C nyingi sana ambazo zinasaidia sana kuondosha mafuta ambayo hayahitajiki na kuweza kupunguza matumbo yetu kwa haraka na kwa uwepesi zaidi. Hivyo basi tutaweka ndimu yetu katika maji yetu ili kuweza kushirikiana na tangawizi ili kusudi tumbo lipungue lote kabisa. Wacha maji yako haya kwa muda dakika moja ili maji yako yatoke katika umoto yaje katika hali ya ukati, yani uvuguvugu. Baada ya kupata hali hiyo, tafadhali utatumia maji haya kwa ajili ya kunywa. Je, anakunywa mtu gani maji haya? Maji haya unakunywa wewe ambaye unahitaji kupunguza tumbo. Maji haya anakunywa yule mwanamume ambaye anahitaji kuongeza mbegu, pia yanaweza akamsaidia. Maji haya anakunywa mwanamke ambaye anasikia maumivu wakati wa siku zake. Maji haya yatamsaidia kunywa kuondoa yale maumivu. Pia maji haya husaidia kwa wale wanawake ambao kule tunapopaongelea kwa wanawake kwenye chichi hakuna ile tunayosemaga hamsha. Hivyo basi tutumia kunywa glasi hii mara tatu tu kwa wiki kwa mfululizo kwa muda wa miezi miwili mpaka miezi mitatu.
Utaangalia wingi wa tatizo lako jinsi lilivyokuwa. Kama tatizo lako litakuwa sugu sana, utaenda mpaka miezi 3, lakini hakikisha iwe ni siku 2 kwa wiki au siku 3 kwa wiki ndio utatumia maji haya. Kunywa maji haya asubuhi kabla hujala kitu chochote. Pindi tumbo lako litakapokuwa halina kitu, ndio litakuwa jepesi zaidi kuweza kulipunguza hilo tumbo lako na kufanya kazi kwa wepesi na kwa weredi zaidi. Hiyo ndio siri kubwa ya kutumia kipande kimoja tu cha tangawizi katika mwili wako. Kinabadilisha maisha yako na kinafanya wewe kuitwa tena mtu ambaye ulikuwepo kabla. Tafadhali, kama utakuwa na matatizo yoyote ya kiafya, ni vizuri sana ukamwasiliana na dokta wako ili kupata ushauri kabla ya kuanza kutumia maji haya kwa ajili ya ushauri, kwa sababu mimi sio daktari. Kama utakuwa unampenda Cute Flora na unapenda mada zake, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe. Weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Jina langu naitwa Cute Flora na tutaonana video inayokuja. Kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.